الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulitangulia kuelezea katika darsa ya baada ya dhuhuri kwamba tutakuwa na darsa takriban tatu kwa siku, hasa katika siku hizi mbili za kabla ya Ramadhani, na kama zitapungua zitakuwa mbili, lakini lengo hasa ni kutoa maelezo ya mukhtasar yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa hasa suala la kufunga, kwa kuwa saumu ni ibada miongoni mwa ibada tukufu zilizofaradhishwa juu yetu, bali saumu ya Ramadhan ni fardh au ni ruknu min arkani lislam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa tuna wajibu wa kabla ya kuingia kwenye ibada hii na kuitekeleza, tukumbushane kwa yale tuliyoyasahau na tuelimishane kwa yale tusiyoyajua, ili tuitekeleze ibada hii kwa elimu. Tuitekeleze ibada hii tukiwa twajua tunafanya kitu gani, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu kuitekeleza ibada kwa ujinga, na sababu ya kutokuwa mjinga ikawa hakuna sababu ya wewe uwe mjinga, hasa inapopatikana uwezekano wa kujifunza. Maadamu uwezekano wa kujifundisha upo, basi ni wajibu unapotaka kuitekeleza ibada yoyote uitekeleze kwa kujifunza. Hivyo basi tunawahusia ndugu zetu wasipuuzie darasa kama hizi na nyinginezo zinazotoa mafunzo juu ya utekelezaji wa ibada ambazo ni faradhi juu yetu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kile yule ambaye pasi na elimu anafanya amali, basi amali zake ni zenye kukataliwa, ni zenye kurudishwa, hazikubaliwi. Tusifunge Ramadhani kwa mazoea, tufunge kwa kuwa ni ibada tunayoijua, tukijua masharti yake, nguzo zake, sunani zake, fadhaili zilizopo, mambo gani ya kheri ambayo tunatakiwa tuyafanye yatakayotuongezea thawabu, na kadhalika mambo ambayo yatatuepusha na kuzibatilisha au kuzipunguzia ujira saumu zetu. Kwenye darsa ya baada ya dhuhuri tulisoma nini maana ya saumu katika lugha na kisheria. Kadhalika tukasoma aina za saumu, tukaona kwamba saumu zimegawanyika katika aina mbalimbali, lakini tunayozungumzia sisi hapa ni ile saumu ya faradhi, saumu ya Ramadhani, saumu shahri Ramadhana. Saumu ya Ramadhani ni wajibu, tena ni faradhi kwa kila Muislamu aliyebaligh, Mwenye akili timamu, mkazi wa mji, mwenye kuweza kufunga. Faradhi hii ya saumu ya Ramadhani ni wajibu kwa kila Muislamu, kwa maana ya kwamba asiyekuwa Muislamu kama atataka kufunga au akifunga, maadamu yeye si Muislamu, saumu yake haitasihi na wala haitakubaliwa, hata kama ametimiza masharti mengine yote yaliyobakia. Lakini maadamu si Muislamu akaamua kufunga mwezi wa Ramadhani siku moja au mwezi wote au nusu yake, kwanza saumu yake haitasihi na wala yeye hatapata thawabu mpaka asilimu. Kadhalika kwa mtu Muislamu, mtu ni Muislamu, ima Muislamu kwa kusilimu au Muislamu kwa kuzaliwa, amezaliwa ndani ya Uislamu. Iwapo atafunga mwezi wa Ramadhani au akifunga saumu yoyote kisha akaritadi, akiritadi itabatilika saumu yake, haitakubalika na haitasihi tena kwa sababu ya ridda. Na kuritadi kunawezekana kufanya kimoja katika vichenguzi vya Uislamu, ima ni katika vitendo au katika maneno. Mtu akatamka neno la ukafiri la kumtoa katika Uislamu akawa ni murtad, basi na saumu nayo inabatilika. Kwa mfano, mtu akasema katika maneno ya kumritadisha mtu, akasema nguruwe sio haramu. Nani kama ameharamisha nguruwe? Nguruwe ni nyama kama nyama nyingine, sio haramu. Kwa maana istahalla ma haramahu Allah, mtu atakapokifanya halali kile alichokiharamisha Allah, akakihalalisha kitu ambacho Allah amekiharamisha, huyo anatoka kwenye Uislamu. Au mtu akasema mimi siogopi kwenda motoni, kana motoni tu basi mimi niende tu, hakuna neno, wewe nenda peponi, mimi nitakwenda motoni. Akazungumza kwa kudharau adhabu ya Allah tabaraka wa taala, akalidharau lile ambalo adhamahu Allah tabaraka wa taala, ameliadhimisha Allah subhanahu wa taala. Allah ameadhimisha adhabu ya moto. Yeye akasema mimi naona kwamba si chochote, nitavumilia huko motoni, mimi nitakwenda, hakuna neno. Yaani akazungumza kwa lugha ya dharau. Au akasema mimi hata nikiingizwa peponi siingii, sihitaji pepo. Lugha kama hizi zinawezekana zikawa zinazunguka katika ndimi za watu, na hali ya kuwa ni lugha za hatari za kumtoa mtu na kumvua mtu kwenye Uislamu wake. Hii ni mifano, lakini kuna mambo mengi ambayo watu wanayadharau, lakini ni maneno au ni mambo ambayo yanawatoa katika Uislamu. Kwa hiyo mtu atakapofanya jambo hilo lolote, jambo kama hilo na mfano wake kama haya tuliyotaja na mengineyo mengi mengi sana, anatoka kwenye Uislamu na saumu yake inabatilika. Na hili linaonyesha kwamba kuna uwajibu kwa Muislamu kuulinda Uislamu wake kwa kujifunza ni yapi ambayo yatauharibu Uislamu wake na yapi ambayo yataujenga Uislamu wake. Kwa hiyo moja katika masharti ya ulazima, sharti ya kusihi kwa saumu ya mtu, anatakiwa awe Muislamu. Kwa maana mtu akiwa Yahudi au Mnasara au Majusi au mpagani, akiamua kufunga saumu yake haitazingatiwa katika Uislamu. Sharti la pili, hili ni sharti la uwajibu sasa, na sio sharti la siha. Ni mtu anatakiwa awe baligh, mwenye kufunga awe tayari ameshafikia balehe, inakuwa ni fardhi kwake yeye kufunga.
Hii si sharti siha, sio sharti ya usahihi, ya kusihi, kwa maana ya kwamba mtoto aliye chini ya umri wa baligh kama atafunga, maadamu ni mumayyiz, anaweza kupambanua mambo, saumu yake itasihi, lakini si lazima kwake, si wajibu juu yake, ila kwa wazazi wanatakiwa wawazoeshe watoto wao na waamrishe watoto wao kufunga. Kwa sharti ya pili ni mtu kuwa baligh. Kwa kijana akishafikia miaka 15 kama ni mwanamume, na mwanamke akishafikia baligh, kwa sababu wanawake wanawahi, akishafikia baligh na unakadiriwa kusema kwamba pengine kuanzia miaka 9, 10, 12 mwanamke ana baligh. Kwa akishafika umri huo ni lazima juu yake kufunga. Ama chini ya hapo hakuna ulazima huo, lakini wanapendezeshwa wazee, wazazi na walezi kuwasimamia vijana wao juu ya saumu, na hili lina mifano mingi tutakuja kuitaja huko mbeleni biidhnillah, kutoka kwa masahaba. Wao walikuwa wakiwafundisha watoto wao saumu wangali wadogo, na akilia chakula, akililia chakula walikuwa wakiwapa midoli ya kuchezea, lakini mara nyingi wanakaa nao misikitini ili kumwepusha na mazingira ya nyumbani. Anaweza akapata tamaa ya kula hiki au kile. Kwa hiyo walikuwa wakiwalinda watoto wao ili kuwazoesha na saumu, kwa sababu saumu kwa ilivyo unaweza kuiona sahali, pengine kwa kuwa umezoea kufunga tangu zamani, lakini wale walioanza kufunga na utu uzima wanaona uzito wake ulivyo, na hasa ikiwa ni siku nyingi kwa wao, manake mwezi ni mwingi, pamoja na kwamba Allah tabaraka wa taala ameelezea kwamba ni ayyama ma'dudat, ni siku chache tu zenye kuhesabika. Kila siku wafunga, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Kuna baadhi ya watu kwa hilo ni thaqili, ni zito, na hasa wale ambao wamekurupuka kufunga na uzeeni. Wao walikuwa wala tu, hawatofautishi baina ya Ramadhani na miezi mingine. Kwa hiyo saumu italazimu kwa aliyebaligh aqili, mwenye akili timamu, kwa maana ya kwamba hii ni sharti ya siha, nayo vile vile ni sharti ya kusihi. Ili saumu isihi ni lazima mfungaji awe ni mwenye akili timamu, kwa maana ya kwamba majnun, yani mwenda wazimu, saumu yake haitasihi. Kwa hiyo jununi hii inawezekana ikawa ni ya kawaida, ndio maisha yake iko hivyo, yeye ni kichaa mwenda wazimu, maisha yake yuko hivyo, au taraa alayhi, au ule mwenda wazimu umezuka kwake yeye katika mchana wa Ramadhani, akapatwa na wazimu, akili ilimruka kiasi cha nusu saa, masaa mawili, basi saumu yake pia itakuwa imebatilika, itakuwa saumu imebatilika kwa mtu ambaye amerukwa na akili, akili yake imemuondoka. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo katika vitu vyenye kufunguza, moja ya vitu hivyo ni kuondokwa na akili katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo aqil, atakiwa mtu mwenye akili ndio itasihi saumu yake, na ni wajibu juu yake kufunga pamoja na masharti mengine yaliyotajwa. Na kama ikiwa yeye hana akili timamu, ndio hivyo alivyozaliwa au ilimtokea katika maisha yake akapatwa na wazimu, au siku ile aliyofunga sehemu katika mchana wa saumu yake akili ilimruka kwa sababu zozote zile, sababu za kujitakia au bila ya kujitakia, lakini akili ilimruka, mtu huyu saumu yake itabatilika kwa hilo. Muqimin, sharti nyingine awe ni mkazi wa mji, awe ni mkazi wa mji, ndio muqim, kwa maana asiwe yuko safarini. Na hii ni sharti nyingine ya uwajibu, sharti ya uwajibu, na sio sharti ya siha. Muqim ni mkazi, kwa maana kwamba Hayuko safarini, si msafiri. Kwa maana kwamba mtu anapokuwa yuko safarini, sheria imempa ruhusa ya kufungua na hana uwajibu wa kufunga. Tutakuja kuona katika maelezo tutakayotoa kuhusu watu ambao kazi zao ni safari, yani safari ndio kazi zao, kama madereva. Mtu kila siku atakiwa atoke na gari hapa aende mahali fulani, kisha arudi naye. Siku nyingine hivyo hivyo inafuatia, ndio hivyo, ndio maisha yake. Atafunga lini mtu huyu? Je, ni lazima kwake yeye kufunga au ni ruksa kufungua? Haya yatakuja kwa sababu tunasoma kwa tadarruj, hatuwezi tukatumbikiza masala yote kwa wakati mmoja. Leo tunasoma masharti. Kwa hiyo insha Allah tutalitaja jambo hili. Muqim awe ni mkazi wa mji, kwa maana mtu kama yuko safarini, hata kama safari yake kama msafara ya leo ilivyo ni luxury sana, pengine mtu anasafiri kwa ndege au treni ya umeme au mabasi mazuri, barabara safi kabisa, hapati uchovu wowote. Je, anapokuwa safarini mtu huyu anazingatiwa kwamba yuko safarini na yeye afungue? Aljawabu naamu, yuko safarini. Kwa mfano mtu leo anaweza kutoka hapa kwa basi akaenda Dar es Salaam, pengine akatumia masaa 5 mpaka 6 kutoka Tanga mpaka afike Dar es Salaam. Na mwingine akapanda ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai, yule wa ndege akafika kwanza. Huwezi kusema maadamu masaa 5 tu 4 kutoka Dar es Salaam mpaka Dubai, kwa hilo si safari. Ile pia nayo ni safari. Kwa hiyo ataambiwa ni musafiri, si muqim. Udhuru anao, ruhusa amepewa ya kufungua. Na haya pia tutatolea maelezo inshallah katika darasa itakayofuatia zinazokuja huko mbeleni. Qadirin ala sawm, mwenye uwezo wa kufunga. Hili sharti nyingine. Kuna watu hawana uwezo wa kufunga kwa sababu ya utu uzima, ni mzee sana, hawezi kuhimili njaa. Kuna umri mwanadamu akifikia umri huo anapatwa na udhaifu huo, kama alivyokuwa mwanzo katika kipindi cha utoto, basi ndivyo anavyorudi tena yeye katika uzee wake katika kipindi kile kile. Huko mwishoni na arudi tena nyuma, anakuwa dhaifu, hawezi kuhimili njaa kwa sababu ya utu uzima, au hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi. Ni mgonjwa, maradhi alionayo, pengine ana vidonda vya tumbo, hawezi kukaa na njaa zaidi ya masaa 2 au masaa 3. Hali itabadilika, itakuwa mbaya, maradhi yataongezeka, au yashuku alayhi sawm, saumu itakuwa ni nzito kwake, thaqil, hana uwezo wa kufunga. Kwa huyu ambaye hana uwezo wa kufunga kwa sababu za kisheria zinazotambulika, basi ataruhusiwa, na Allah anajua zaidi. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah ni mjuzi mno yale yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Na Allah tabaraka wa taala kwa waja wake ni mjuzi mno, ajua kwamba wewe waweza au huwezi. Maana kuna watu ni wagonjwa na kuna watu hujitia wagonjwa, hujifanya mgonjwa hata kama haumwi, lakini anatafuta visingizio kwamba mimi naumwa, siwezi kufunga. Sasa huyu asije akadhani kwamba watu ndio watakayomhukumu yeye. Watu hawana mamlaka. Sitachukua dhahiri kweli fulani amesema yeye mgonjwa hawezi kufunga, tutachukua kwa dhahiri yake, lakini anayelipa Anayejua zaidi ni Allah, na yeye ndiye mlipaji. Alijua kwamba wewe waweza au huwezi, lakini ulichokusudia wewe ni kutaka kukimbia tu usifunge. Kwa hiyo uwezo wa kufunga nayo vile vile ni katika masharti ya uwajibu yenye kumwajibisha mtu kufunga saumu ya Ramadhani. Zimekuja dalili nyingi za aina mbalimbali, dalili za kitabu, yani kwenye Qur'ani na Sunna, yani katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na makubaliano au maafikiano ya wanawachuoni, ijma'ul ulama, ulamaul umma, maafikiano ya wanawachuoni wa umma juu ya ufaradhi wa saumu ya Ramadhani. Miongoni mwa dalili hizo ni kauli yake Taala katika Suratul Baqara kuanzia aya 183 aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao wameamini, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa juu yenu siyam, yani kufunga, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, kama vile ambavyo waliokuwa kabla yenu walilazimishwa na walifaradhishiwa kufunga, basi na nyinyi vile vile mmefaradhishiwa kufunga kama wao. Malengo la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wenye kumcha Allah, ni wenye kumwogopa Allah. Mkishafunga mtapata kitu kinachoitwa taqwa, hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa kuogopa adhabu yake na kutumai thawabu zake. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema ayyaman ma'dudat, hiyo saumu iliyofaradhishiwa hali ya kuwa ni masiku maalum yenye kuhesabika. Faman kana minkum marida, yule aliyekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atafungua kisha atalipa katika masiku mengine. Mtu aliyekuwa mgonjwa au yuko safarini, ruhusa afungue na atalipa katika siku nyingine. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Aya hii, kipengele hiki kimefutwa na aya inayokuja mbeleni. Kuna kipengele cha mbeleni kimefuta aya hii, lakini hapo mwanzo kama tutakavyoeleza kwamba ilikuwa na wale ambao wanaiweza hiyo saumu. Mtu aweza kufunga lakini hataki kufunga, fidyatun ta'amu miskini, watalipa fidia kulisha maskini. Mwanzo saumu ilipofaradhishwa ilikuwa hivyo, ukaona leo sikuamka vizuri, leo sifungi mimi, kaamua tu leo sifungi, basi waambiwa maadamu hukufunga basi siku hiyo wewe lisha maskini. Mwanzo ilikuwa hivyo. Faman tatawwa khaira, na yule atakayejitolea kutenda khairi, fahuwa khairul lah, hilo ndio bora kwake yeye. Wa an tasumu khairul lakum, na kufunga ndio bora kwenu. In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Kisha ikaja aya 185, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnas, hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na hali ya kuwa ni upambanuzi wa uongofu na ni furqan. Qur'ani ni yenye kutenganisha baina ya haki na batil, halali na haramu, muslim na kafir. Kisha ikamalizika faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hii imekuja ni wajibu, imekata tena moja kwa moja. Sasa yule atakayeshuhudia miongoni mwenu nyinyi mwezi, basi na aufunge.
ash-shahr, afunge mwezi wa Ramadhani, kwa maana iko hadhiri katika mji au kadhalika ameushuhudia yeye au watu wengine wameushuhudia, ikathibitika kwamba mwezi wa Ramadhani umeshaingia, yule atakayehudhuria naye yuko mjini, mwezi umethibiti kwamba umeonekana, basi na aufunge mwezi wa Ramadhani. Aya hii imefuta hiari iliyotolewa mara ya kwanza kwamba yule atakayeweza miongoni mwenu nyinyi aweza kufunga, lakini akawa hataki kufunga atoe fidia. Aya hii imefuta kipengele hiki, kimefuta aya iliyotangulia ambayo inaeleza hivyo. Na hii nasfu inakubalika kisheria na kiakili. Ama ushahidi au dalili kutoka kwenye sunna juu ya ufaradhi wa saum ni hadithi iliyopokewa na maimamu wawili al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, kupitia hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, buniya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Kwa maana Uislamu una nguzo kuu tano. Ya kwanza ni shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hii inafahamika, kushuhudia ya kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqami salah, na kusimamisha sala. Wa itai zakah, na kutoa zaka. Alafu wasaumi Ramadhana, na kufunga Ramadhani. Na ya tano ni haji albaiti man istataa ilayhi sabila. Kwa imetajwa saumu Ramadhani wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa huo ni ushahidi wa kuonyesha kwamba saumu ya Ramadhani ni wajibu kupitia sunna, na hadithi zilizokuja katika hili ni nyingi sana. Kadhalika maulama wa Kiislamu wote wameafikiana kwamba saumu ni wajibu na ni faradhi kwa kila Muislamu aliyebaligh, mwenye akili timamu, ambaye yuko mjini, mwenye uwezo wa kufunga. Saumu ilifaradhishwa lini? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu' ambayo ni sharhi ya Muhadhab ya Imamu Ash-Shirazi rahimahumullahu ta'ala, yeye anasema swama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Ramadhana 9 sinin, alifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam Ramadhani miaka 9. Katika umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunga Ramadhani 9. Li'annahu furidha fi Sha'bana fi sanati athaniyati min alhijra, asema kwa sababu hiyo Ramadhani ilifaradhishwa katika mwezi wa Shaabani katika mwaka wa pili kutokea hijra, tangu alipohama kutoka Maka kwenda Madina, mwaka wa pili katika mwezi wa Shaabani Waislamu wakafaradhishiwa kufunga Ramadhani. Watuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi shahri Rabi'in al-awwal sanata 11 min al-hijra, na alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa mfungo 6 mwaka wa 11 Hijiria. Ilikuwa mwaka wa 11 au 12? Mwaka wa 11. Ushaingia mwaka wa 11 alikuwa. Kwa sababu Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu, Safar mwezi wa pili, Rabiul Awwal mwezi wa tatu, yani mwanzoni wa mwaka wa 11 ule Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Kwa maana mwaka wa 11 hakuishi siku nyingi. Baada ya Dhulhijja ile, baada ya Hija aliishi siku 80 na kitu tu basi akafariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki mwaka huo wa 11 akiwa amefunga Ramadhani 9. Kwa maana kwamba hisabu itakuwa inaonyesha kwamba Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili, Min alhijra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Maka miaka 13 akiwa ni mtume. Ameishi miaka 13 akiwa ni mtume. Miaka 40 ameishi kabla ya kupewa utume. Baada ya kufikisha miaka 40 akapewa utume, akaishi Maka kwa muda wa miaka 13 akiwa ni mtume mwenye kuteremshiwa wahi. Na Madina, alipohamia Madina akaishi miaka 11, yani miaka 10, 11. Na maana kwamba wahi uliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 23 mpaka 24, ndio kipindi cha utume wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani hizo. Hali zilizopita walizopitia Waislamu mpaka kufaridhishwa Ramadhani hii ambayo sasa tunafunga sisi. Mara ya kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina katika mwaka wa kwanza, Waislamu waliamrishwa kufunga siku ya Ashura, ilikuwa ndio wajibu kwa wao. Na hii imekuja katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, kutoka kwa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kadhalika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika Makka, Madina, hadithi maarufu, akawakuta Mayahudi wakiadhimisha siku ile ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa mfunguo 4, yani mwezi wa Muharram, wakisema kwamba ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiullahi Musa na wana wa Israeli dhidi ya udhalim wa Firaun, na ndio siku aliyomwangamiza Firaun ambaye ni adui wa Musa na wana wa Israeli. Kwa hiyo katika kumbukumbu zao ikawa ikifika siku hii wao wanaiadhimisha. Na Mayahudi walikuwa ni wakazi wa Madina baadhi yao. Kuna Mayahudi baadhi ya makabila yalikuwa yakiishi Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezewa habari ile akasema, nahnu ahaqqu bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao. Akaamrisha kuifunga siku ile na watu wakawa wanafunga. Na baada ya hapo pia akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamani akisema, la in ishtu ila alqabila la asumanna tasi'a, nikiishi mpaka mwaka mwingine unaofuatia basi nitaifunga na siku ya 9. Kwa maana siku zote hizo alikuwa akifunga ile siku ya 10, lakini akawa atakuwa khalifu Mayahudi kwa kufunga siku moja kabla ya siku ya Ashura. Na kadhalika katika marahili zilizopita baada ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani, ni kama tulivyoeleza kwamba watu walikuwa wana khiari baina ya kufunga na kulisha maskini, mpaka ilipokuja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule atakayeshuhudia miongoni mwenu nyinyi mwezi basi na aufunge. As-sahabi Salamatu ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia, huyu ni sahaba. Kwa hiyo al-Imam al-Bukhari anaelezea kwa sanadi yake kutoka kwa sahaba huyu kwamba anasema, lamma nazalat hadhihi al-ayatu wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ilipoteremka aya hii, aya inayosema na ni wajibu kwa wale ambao wanaweza kuifunga Ramadhani kulipa fidia ya kulisha maskini, yani ikiwa hawataki kufunga basi walipe fidia. Anasema kana man arada an yuftura yaftadi hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha fanasakhatha. Anasema alikuwa anayetaka kufungua anatoa fidia, anayetaka kufungua alikuwa analipa fidia mpaka ilipoteremka aya ambayo iko baada yake ikaifuta aya hii.
Kwa hiyo utaratibu ulikuwa uko namna hiyo. Kwanza ilikuwa ni khiari, na ingekuwa mpaka sasa hivi ni khiari, basi pengine watu wengi wasingefunga, au mtu akafunga siku mbili siku tatu, basi siku nyingine nitalisha tu maskini, nitatafuta hela ninunue mchele au ninunue ngano nimpe maskini, khalas, kadhia imeisha. Kadhalika imekuja maelezo kama hayo katika riwaya ya Muslim, kunna fi Ramadhan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man shaa sam wa man shaa aftar. Tulikuwa sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetaka anafunga, anayetaka anafungua. Faftada bi ta'ami miskin hatta nazalat hadhihi al-aya faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kadhalika mwanzoni katika utaratibu ulivyokuwa saumu baada ya kufaradhishwa, ilikuwa ni haramu kwa mwenye kufunga kula, kadhalika kunywa, kadhalika kukutana na ahli yake baada ya kuwa kashalala. Yani mathalan imeingia jua lishazama, pengine ukala ukanywa uji wako au ukanywa chai au ukala tende au ukanywa maji, ukasema najipumzisha kidogo, alafu baadaye sasa nile usingizi kwa kupitia kiasi dakika 5 dakika 10, ukiamka uruhusiwi tena kugusa chakula mpaka kesho tena, ndio unaendeleza na saumu. Utaendelea na saumu mpaka tena magharibi jua lizame tena kesho, marufuku kugusa chakula. Mwanzo ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo kama ikiwa wewe hutaki hivyo, basi usiku kucha wala tu kama panya, tafuna tu, usingizi ukipitia basi ushashiba. Kwa hiyo kadhalika baada ya kuswali salatu al-isha ikawa hairuhusiwi tena kula, ni mmoja umelala au hukulala. Hali hii ilikuwa ni ngumu sana kwa watu. Yuko sahaba mmoja katika hadithi ambayo imepokewa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 1915, kutoka kwa sahaba Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Bara ibn Azib anasema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama idha kana ar-rajulu sa'iman fahadara al-iftar fanama qabla yuftir lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi. Walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anapokuwa mtu amefunga ukafika wakati wa kufungua akalala kabla ya kufungua, basi hali tena katika usiku wake huo wala mchana wake unaofuatia mpaka jua tena lichwe. Wa inna Qaisa ibn Sirmata al-Ansari radiyallahu anhu kana saima. Yuko sahaba mmoja anaitwa Qais ibn Sirma al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana alikuwa ni mwenye kufunga. Falamma hadara al-iftar ata imra'atah, ulipofika wakati wa kufungua akamwendea mke wake. Faqala laha a'indaki ta'am, akamuuliza una chakula? Wakati wa kufuturu umefika, amekwenda nyumbani, ametoka kwenye shughuli zake huko, pengine kama ni shamba au kwenye biashara au sehemu yoyote, ametoka huko alikotoka. Sasa wakati wa kufuturu umefika, amuuliza mke wake kuna chakula chochote? Faqalat la, yule mwanamke akasema hatuna chakula. Kuonyesha ile hali ya watu walikuwa nao, walikuwa katika hali ngumu. Walakin antaliqu fa atlubu lak, akamwambia mimi natoka na kwenda kutafutia chakula, labda nikaangalia hapo kwa mama fulani jirani. Wakana yaumahu ya'mal, na ilikuwa katika mchana wake, alikuwa yeye katika mchana wake anafanya kazi. Faghalabathu ainah, Macho yake yakamzidi, yani usingizi ukamzidia, ukamchukua usingizi. Fajaatuhu mra'atu, akamjia yeye mke wake. Falamma ra'athu qal khayb, mke wake alipomuona akamwambia hasara ni yako. Falamma intasafa an-naharu ghushiya alayhi, kwa maana kwamba mwanamke ametoka kwenda kumchukulia chakula mumewe, arudi jamaa akashalala. Na ukilala ukiamka tena huruhusiwi tena kula, na huwezi kula usingizini. Kwa hiyo alipolala mwanamke anakuja pale na chakula, amuona mume wake amelala, akamwambia shakula hasara sasa. Basi chakula ikawa hakiliki tena, kwa sababu imekatazwa, hairuhusiwi kula chakula. Yule bwana akaendelea kujizuia, na mchana ulipofika akaendelea na saumu. Falamma intasafa an-nahar, ulipofika katikati mchana, ghushia alayhi, akazimia, alianguka akazimia. Naye mchana kutwa, pengine labda uko shamba huko wapalilia na jembe kweli kweli, jua kali, kwa sema usiku ikifika jioni nitafungua, hukuweza kula kitu, alafu usiku ukapita na mchana wake ukaunganisha. Bila shaka ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ilipofika katikati ya mchana, yule bwana akaanguka akazimia. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, hilo likatajwa likaelezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana, jambo hili lilitokea kwa bwana mmoja akiitwa Qais ibn Sirma al-Ansari, yeye alipatwa na hili. Fanazalat hadhihi al-aya uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa kufunga kukutana na ahli zenu na wake zenu, kwa sababu wao ni sitara kwenu, ni vazi lenu, na nyinyi ni vazi kwao. Kisha aya ikaendelea mpaka ikasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl, basi kuleni na kunyweni mpaka itakapobainikieni nyinyi, utakapobainikieni nyinyi uzi mweupe na uzi mweusi kwa alfajiri. Kwa maana mpaka hiyo pambanukieni kwamba sasa hii ni alfajiri imeshaingia. Ninyi kuleni mpaka alfajiri itakapodhihiri, alfajiri ile ya kweli, alfajiri ya kuingia wakati wa swala. Sasa ikishafika wakati wake huo, basi imetosha, msile tena. Kwa hiyo aya hii ilipoteremka, fafarihu farhan shadida, masahaba wakafurahi sana, maana ilikuwa hali ni ngumu. Kwa nini imeitwa Ramadhani? Wanasema kuna kauli zaidi ya moja juu ya kwa nini umeitwa mwezi wa Ramadhani, yani kwa nini mwezi huu umeitwa Ramadhani. Wanasema imeitwa Ramadhani li'annahu yarmadhu dhunub, kwa sababu mwezi huu unachoma madhambi, ay yuharriquha au yuhlikuha, unayachoma madhambi yote na kuyayusha. Baadhi ya wanawachuoni wameeleza hivyo, na wengine wanasema umeitwa Ramadhani lirtimadhi nnasi fihi min harri aljui, kwa sababu ya kuungua watu katika mwezi huo na joto la njaa. Unapata lile joto la njaa na kiu, kwa hiyo ikaitwa Ramadhani. Kadhalika wanasema kwamba imesemwa kwamba imeitwa Ramadhani kwa sababu wakati walipokuwa wakiipa majina miezi, hao watu wa mwanzo walipokuwa wakiipa miezi hii, wakiipa majina yake kwamba huu mwezi kadha na huu mwezi kadha, ikasadifu kuwa Mwezi wa Ramadhani uko katika kipindi cha joto, ni kipindi cha joto kali, ukaitwa kwa jina hilo. Wafaqa hadha ash-shahru ayyama ramadhi al-har, ukawafiki mwezi huu kipindi kile cha kuchoma kwa joto lile, fasumia dhalik. Lakini miezi inabadilika kwa sababu miezi inayozingatiwa kwa muandamo wa mwezi haitulii mahali pamoja, na hii katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lao ingekuwa miezi ni thabita, kwa maana ya kwamba iko katika hali moja, kama kwa wale wanaozingatia idadi ya miezi kwa kuzingatia jua, hesabu za jua, miezi haibadiliki. Kishaambiwa kwamba ni June, Julai, basi kwenye ukanda fulani inakuwa ni baridi tu, ndio hivyo hivyo, haibadiliki. Watu waliokuwa chini ya equator wanakuwa kwenye kipindi cha baridi, na watu waliokuwa juu huko wanakuwa kwenye kipindi cha kiangazi. Kama hivi sasa huku ikiwa baridi, watu waliopo bara Arabu, waliokuwa Ulaya na sehemu nyingine kwenye joto, kwenye kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo Ramadhani itawakuta kwenye kiangazi kama ilivyopita mwaka jana. Kwa hiyo watu wanapata masaa machache tu ya kufungua. Magharibi yaingia saa 4 usiku, ndio jua lazama mafungua. Ikifika saa 9 saa ngapi jua lachomoza. Sasa ingekuwa ndio hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi, ingekuwa ni thaqili kwa watu wanaishi katika mazingira haya. Uzito huu huwezi kuuona ukiwa unaishi katika nchi ambazo ni itidali. Hali ya hewa yake na fusuli zake as-sanawia ni mu'tadila, yani vipindi vyake vya mwaka vinawiana, vina uwiano. Mchana hauwi mrefu sana wala usiku hauwi mfupi sana, wala bilaks. Kama usiku utaongezeka basi ni kidogo tu, hasa kipindi cha baridi katika miezi maalum, na mchana unakuwa mrefu kwenye kipindi cha kiangazi katika miezi maalum inayofahamika, kisha ingia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ala kulli hali kuna itidali fulani, lakini kuna baadhi ya maeneo mchana unaingia kwenye usiku mpaka kufikia masaa 4 5 na zaidi ya hapo. Usiku ukaliwa ukawa una masaa machache 6 mpaka masaa 8, na sehemu nyingine ikawa ni zaidi ya hapo. Na hii ni kazi ya Allah tabaraka wa taala, yuliju al-laila fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl. Allah tabaraka wa taala anauingiza mchana usiku katika mchana, na anauingiza mchana vile vile katika sehemu ya usiku. Kwa hiyo Allah akajalia kwamba miezi hii ya Kiislamu inazingatiwa kwa kuandama mwezi, ina mabadiliko. Kwa hiyo itakuja wakati fulani Ramadhani kwa kipindi cha mvua, inakuja wakati fulani Ramadhani katika kipindi cha kusi, inakuja wakati fulani Ramadhani ni kipupwe, inakuja wakati mwingine Ramadhani kiangazi, hivyo hivyo inazunguka. Utaona ndani ya miaka kadhaa kuna mzunguko kama huo. Kadhalika watu walioko huku katika kanda hizi ni kadhalika walioko katika kanda mwingine, kwa maana inatokea wakati watu wakifunga waliokuwa bara Arabu, waliopo Europe na sehemu nyingine, ikifika saa 11 saa 10 jua lishazama, kuna jua tena, watu wanafungua mapema, na alfajiri haiingii ila saa 1 asubuhi au saa 2 ndio alfajiri imeingia. Kwa hiyo mchana umekuwa mfupi, kwa hiyo inakuwa ni wepesi kwao, na haya yanatokea. Nadhani kuna kipindi kama pale Madina ilikuwa ikifika baada ya asri, sala la asri, basi utafute mahali pa kukaa kula, kwa maana kwamba haitapita dakika 50 hivi ila jua lishazama, watu wanafuturu baada ya asri. Ikifika saa 11 kadha tayari magharibi. Tayib, kwa hiyo imeitwa Ramadhani kwa sababu wanasema wakati lilipotolewa jina hili ilikuwa wakati huo ni wakati wa jua kali, kiangazi. Kwa hiyo wakaipa Ramadhani kwa jina hilo, kwa sababu wafaka hadha shahr ayyama ramadhi al-harri. Na itafaa kuita Ramadhan kadhalika shahru Ramadhan. Ama wale wanaosema kwamba haifai kuita Ramadhan kwa sababu Ramadhan ni jina la Allah, Hadithi waliotegemea ni hadithi dhaifu, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darasa itakayofuatia tutasoma masala mengine, vipi au wakati gani kutathibiti kuingia Ramadhani. Ramadhani itathibiti kivipi, yani kwa namna zipi? Kwa tutazungumzia suala la kuonekana kwa mwezi, kadhalika kukamilisha Shaabani siku 30, na masala ya kuthibitisha mwezi muandamo kwa kutumia kalenda. Je, ni jambo lipo katika Uislamu au hakuna? Au kuutafuta mwezi kwa kutumia darubini na alatu alhaditha kama kutumia masatellite na vitu vingine ili kuutazama mwezi. Je, hilo litafaa na linazingatiwa katika Uislamu au la? Hiyo ni darasa nyingine tena insha Allah, tutaitazama kesho biidhnillah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuhusu haya tuliyosoma, ila yale tuliyoahidi kwamba tutatolea maelezo yasiulizwe, na yale ambayo hatukuyataja kwenye darasa ya leo pia tusiulize, kwa sababu yatakuja maelezo yake. Ama katika yale tuliyosoma, kama kuna kitu hakijaeleweka tunaweza kuuliza. Tafadhali.
Nilikuwa na swali kuhusiana na janibi ya kata na ardhi. Sasa kuna inaweza ikafanyika akawa amefunga, lakini akawa na mashaitani. Ikafika mathalan mchana akawa amepatwa na mashaitani, hatimaye akilipa muda huo, au watu wengine wakawa na kifafa, inawezekanika akawa amefunga, baadaye akawa amepata na kile kifafa, ila labda dakika kadhaa akazimia. Na pia tumuingiza katika hukumu hii kwamba funga yake itakuwa imarejeo moja kwa moja kwa siku au anakuwa na hukumu nyingine tofauti.
Tayib, swali limekuja, mtu atakapokuwa amepatwa na mas, ana mashayatin, ameondokwa na akili kwa sababu ya mas, au mtu ana kifafa, amepatwa na kifafa katika mchana wa Ramadhani, je, saumu yake itasihi au la? Amepatwa na wazimu au akili imemuondokea kwa sababu ya wazimu au kwa sababu ya mas au kwa sababu ya kifafa mathalan, je, saumu yake itasihi? Mtu akipatwa na wazimu katika mchana wote wa Ramadhani, saumu yake haitasihi. Kwanza hili lazima lifahamike hivyo, kwa sababu miongoni mwa shuruti za kutekeleza ibada hii au sharti za wajibu wa ibada hii ni kuwa na akili timamu. Na huyu aliondokwa na akili, akili yake hawezi kuambiwa kwamba ana akili timamu. Pengine amezimia mchana kutwa, amepatwa na kifafa mchana wote, amepatwa na masi kadhalika. Huyu haitasihi saumu yake na wala haitamlazimu kwake yeye kulipa, kwa sababu kalamu imenyanyuliwa kwake yeye kwa madhhabi ya Hanabila, kadhalika Shafi'ia, kadhalika madhhabu Abu Hanifa na wengineo. Ama akipatwa na wazimu sehemu katika mchana, labda masaa mawili, masaa matatu na zaidi kidogo au pungufu kidogo, baadhi ya wanawachuoni wanasema saumu yake itasihi. Kwa hiyo hivyo ni kwa sababu ya wazimu au kifafa au mas na mingineyo katika ambayo wanaondosha akili ya mwanadamu. Hiyo ni tarjih imefanywa na Ibn Qudama, yani sahibu al-Mughni, Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah na Ibn Hazm.
Na madhhabu ya Shafi'ia, Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, yeye anaona kwamba saumu yake imeharibika kabisa, kwa sababu amepatwa na kitu chenye kuzuia uwajibu wa saumu, ikaiharibu saumu hiyo, kama vile mtu aliyepatwa na hedhi. Yeye amekwenda katika suala hili, katika njia hiyo, na msimamo huu umetiliwa nguvu na Al-Majd ibn Taymiyyah, babu yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yeye amekwenda na msimamo huo, akasema kwamba pia mtu aliyepatwa na wazimu japokuwa sehemu katika mchana, akili yake ikamuondoka, saumu yake ibatilika. Kwa ufupi ni kwamba mtu atakayepatwa, atakayeondokwa na akili katika sehemu katika mchana, wanawachuoni wamekhtalifiana katika hilo. Wako wanaona kwamba saumu iko na wako wanaona kwamba saumu hakuna, lakini ihtiyatan ni kwamba saumu hiyo haiko, lakini pia hatalipa. Kuna majibu mengi, yani kuna mabishano mengi baina ya wanawachuoni kuhusiana na jambo hili, na Ibn Hazm alikuwa na msimamo mkali katika hili kuonyesha kwamba saumu inabatilika, lakini baadaye akasema tukazingatia, tukatazama hadithi zilivyokuja, tukaona kwamba saumu itakuwa pale pale, yani saumu yake itasihi. Kwa tumeafikiana itifaki ya wanawachuoni kwamba mtu akiwa amepatwa na wazimu mchana kutwa, yani siku yote ile nzima, saumu yake itakuwa hiyo imebatilika, hii haina mushkil. Lakini sehemu katika mchana mathalan, basi wanawachuoni wamekhtalifiana, wanawachuoni wamekhtalifiana. Wallahu a'lam. Naam.
Katika masharti tumeona kuna sharti la aqil na baligh. Sasa aqil na baligh, kwenye hii sharti la kuwa amekwisha baligh, kwenye baadhi ya ibada tunaona wanaweka kaidi ya kuwa na tamyiz, mfano sala kama ilivyothibiti kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Aqila
Sasa nilikuwa nataka kufahamu katika kuwazoesha huku watoto pia tutazingatia swala hili la tamyiz, kisha ndo tukaanza kuwazoesha, au kuna kaidi yoyote ambayo imewekwa katika swala la kuwazoesha, au ni mujarrad tu wa kuwazoesha basi?
tamyizi ni muhimu kupambanua. Mathalan mtoto wa miaka 2, miaka 3 kwanza hawezi kufunga. Ukisema wamfungisha kwa nguvu unaweza kumdhuru. Lakini mtoto akishafikia umri wa tamyizi, kupambanua mambo, hajafikia bale, lakini anapambanua mambo. Na watoto wanatofautiana katika masala ya tamyizi, au katika aina moja. Kuna ambao wanajitambua mapema, yani mtoto kujitambua. Kuna ambao wanajitambua mapema kabisa, akishafikisha miaka 4, 4 na nusu, kuna 5 tayari anajitambua, ajua hili na hili, anajua na anaweza kueleza habari. Kuna mwingine bado hata akifikisha miaka 6 bado hajitambui. Sasa mtoto akishakuwa ni mumayyiz, basi ni vizuri ukaanza kumzoesha masala ya ibadat. Ama ambaye si mumayyiz, basi wewe kaa naye kwanza, mzuie kwanza, usimuingize katika mambo ya ibadat na sehemu nyinginezo, kwa sababu hakuna faida katika hilo, hajui anafanya kitu gani. Lakini mtoto wa miaka 5, miaka 6 akiwa tayari kashafika tamyiz, ni vyema ukamzoesha ibada, usimwache mpaka afike miaka 8, 9 huko ndio anza kumwambia afunge, ingie ikawa thakili juu yake. Wallahu a'lam. Tupange adhiniwe kwa bora. Naam. Wallahu a'lam, lakini mtukufu kweli, utukufu wake uko umethibiti, lakini kwa nasi kwamba Sikumbuki kama kuna nasi inaeleza kwamba ni mwezi mtukufu, lakini sidhani kama kuna makatazo yoyote juu ya hilo, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swali linakuja, je, mtu katika mchana wa Ramadhani amefunga alafu akatiania, bwana mimi bwana nitafungua bwana, mimi nitakula hivi ninavyokwenda bwana, mimi nitafungua. Kasheka nia yake ya kufungua, alafu baadaye akafikiria akaona ngoja nimalizie tu. Swali, saumu iko au hakuna? Au mtu asema mimi nikifika nyumbani nikikuta kuna biriani mimi nitafungua, kama hamna kitu basi. Akafanya taiki. Hii ni sura nyingine ya taaliq. Lakini mtu ameweka azma kwamba mimi nitafungua, pengine watu wakamrai, bwana usifungue bwana, jikaze tu. Sema hapana, mimi nitafungua, lete maji mimi. Watu walipokamrai akaona basi wacha nikamilishe. Swali langu ni je, saumu iko? Na Abu Rahma semaje?
Ameshajilazimisha kwamba amekata saumu hata kama hajapata.
Hata kama hajakula saumu yake itakuwa imebatilika. Hata kama hajakula au hajafanya chochote cha kufunguza, kitendo hicho peke yake saumu inakuwa imebatilika. Kwa hiyo ile kumrai bwana usifungue na nini, yani wampotezea tu pale muda, lakini tayari kashafungua kwa kitendo chake kile. Lakini pia haina maana kwamba sasa ndio aruhusiwa ale, hataruhusiwa kula, itabidi ajizuie, saumu imebatilika na hataruhusiwa kula. Unifahamu? Umeelewa ile swali lilivyokaa na jibu lake? Mtu akazania anataka kufungua, bwana hapana, mimi siwezi, mimi nafungua bwana. Kwa maana ile nia ya kufunga ameibatilisha. Kwa hiyo amebatilisha nia yake, na somo lazima kwa nia. Kadhalika kama mtu anayeswali pengine kaingia kwenye swala asema ni bwana mimi naacha kuswali, ngoja kaangalia kazi nyingine, au nakata swala, ngoja niende chooni kwanza. Ukatia nia hasa katika nafsi yako kwamba wewe wakata swala, swala yako inabatilika pale pale. Lakini ukaweka mathalan ukatundika swala yako, ukasema gari likija tu mimi naacha kuswali, nitakwenda kuswali huko, kama labda ni safari ya mjini, ukasema nitakwenda kuswali mjini leo. Kwa umeingia pale, gari ikitokea mimi nitakata swala, lakini ukaswali mpaka mkamaliza swala na gari haikutokea. Msemaje hapo? Jana jawabu. Nirudi tena kwako. Ametundika swala yake. Una ushahidi? Katika madhhabi ya Shafi'i swala yake imebatilika kwa sababu ya ta'liqu sala. Ameitundika swala. Kutundika swala kwenye kitu fulani. Kwa swala inakuwa inabatilika. Sema je, inajuzu kuhama na kuelekea katika mji wenye joto au mchana mfupi ili kupata wepesi wa saumu? Ni kama sasa watoka hapa wasema ndio kufunga Cape Town mimi. Kule kuna baridi mchana mfupi. Ukakimbia sehemu yenye joto, pengine mtu akatoka Europe huko, kwa kuwa kuna kufunga masaa 18, masaa 6 tu ndio ya kula. Akasema mimi zangu Afrika kwa sababu watu hufunga masaa 12 au masaa 14. Kwa hiyo akahama kutoka huko akaja huku kutafuta wepesi. Itafai? Hakuna kizuizi juu ya hilo. Hakuna kizuizi chenye kukataza kufanya hivyo. Allahu a'lam. Paadhiniwe kwanza.
Wakati al-adhan ushapita. Allah. Tayib, suala ambayo inahitaji tambihi pia katika mambo ambayo yamekatazwa ni mtu kutangulia kuifunga Ramadhani kwa siku moja au kwa siku mbili. Akasema mimi natangulia ikifika Ramadhani 28 au Ramadhani 29 na Ramadhani 30, Shaabani 29 na Shaabani 30. Akasema ngoja nifunge kabisa, Ramadhani ikiingia mimi basi tayari nishaanza kufunga. Au pengine akawa na wasiwasi, pengine mwezi uliandama, kwa hiyo acha nifunge kabisa mimi. Hili ni jambo limekatazwa kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la taqaddamu Ramadhan bisawmi yawmin au yawmayn, msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili. Kilichovuliwa hapo katika hadithi hii, isipokuwa mtu kama ilikuwa ana taratibu za ana saumu yake anaifunga. Kwa mfano, ana utaratibu wa kufunga kila Jumatatu, ikatokea tarehe 29 Shaabani ni siku ya Jumatatu, yani mfano kesho kutwa yaumul ithnain, mtu ana utaratibu mwaka mzima au siku zote yeye hufunga siku ya Jumatatu na hufunga kadhalika Alhamis. Sasa ikaangukia tarehe 29 kwamba ni siku ya Jumatatu, akawa anafunga kwa utaratibu huo, huyo hana lawama juu yake. Ama wale ambao hawana utaratibu huo wa kufunga saumu za sunna, lakini akaamua tu kwamba nifunge Shaabani 29 na 30, hili jambo limekatazwa. Kwa hii ni tambihi watu takiwa wafahamu. Wallahu ta'ala a'lam. Darasa itaendelea tena katika siku ya kesho, yani baada ya salatu dhuhri, kadhalika al-asri na maghrib. Na itakapoingia Ramadhani, utaratibu wetu tulitangaza jana baada ya salatu al-Jum'a. Ila sijajua kitabu Ash-Shama'il kwamba je, kitabu hiki kipo kwa watu wako nacho au hakipo. Tuangalie utaratibu mwingine wa kufanya. Kimepatikana? Mko nacho? Mukhtasaru Ash-Shama'il. Bas khair insha Allah. Subhan.